Kwa watu waamke. Na mara nyingi sababu iliyopelekea watu kuzembea katika masiku haya 10 tuweza kuwa ni sisi ambao tujinasibisha na talab ilm, kuwa hatuwakumbushi watu juu ya umuhimu wa haya masiku. Ni muhimu sana kokote uliko, ikiwa ni imamu wa msikiti, ikiwa ni khatibu wa Ijumaa, wakumbusheni watu juu ya uzito wa masiku haya na kuwa ni masiku adhimu sana. Watakikana watu wakithirisha amali njema katika som na nyinginezo katika amali njema. Wallahi katika mwezi wa Ramadhani, la alhamdu wal minna, kwa sababu watu wamejuzwa juu ya utukufu wa mwezi ule, utaona watu wamechangamka katika ibada. Kadhalika hizi siku 10 watu waonekane wameshika misahafu, wasoma, watafuta ilmu. Kwa ni jambo ambalo latakikana watu wakumbushwe sana sana, wakumbushwe sana suala la kutekeleza na kufanya kwa wingi amali njema katika masiku haya. Qala wal ashru al awwal min shahr dhil hijja ayamuha khairul ayyam. Haya masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, masiku yake ndiyo bora kabisa, ya kheri kabisa. Yani hivi tunavyozungumza saa hii tuko katika masiku hayo yaliyo bora kabisa, hakuna mfano wake katika masiku ya mwaka mzima. Kama anna al-ashra al-awakhir min Ramadan hiya khairul layali, kama vile siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhan usiku wake ndio usiku mbora kabisa. So mmoja katika zile siku 10 ni Lailatul Qadr, kwa hiyo ikawa na ubora. Michana iliyo bora kabisa ni hii michana ambayo sisi leo tuishi. Fa khairu ayami sanati al-ashru al-awwal min dhil-hijja, ama al-ashru al-awwal min dhil-hijja, yale masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja ndio masiku bora kabisa.